Hesabu zile kilomita 458 mpaka Domtown. Tuko na mwenyeji wetu Moni wa Central Zone. Tunafahamu kuna kubwa la kuja, lakini tunaenda kufanya makubwa pia kipande cha Domtown. Listi ni ndefu sana na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umetokea kuelekea hometown nyumbani kwa ajili ya Nandy Festival. Mzungumza hii kidogo, lakini naambiwa kuna project kubwa sana Ijumaa inadondoka kutoka kwa Malume featuring Jux.
Kwanza Revolution iko televised, naweza kusema hivyo. Revolution inaonyesha kwenye video, inaonyesha kwenye mtandao kwa sababu Nandy namjua, nakumbuka toka anaanza mpaka sasa hivi ninavyoona anaweza kufanya kitu kama hiki, anaweza kumpigia Malume akabagain naye kwamba inabidi uwepo, na ni platform kubwa kwa wasanii kwamba inaonyesha wasanii wa kuimba wanapokuwa, na ni pia ni changamoto kwa wasanii wa hip hop kuonyesha kwamba na sisi tunaweza tukafanya tour, tunaweza tukaandaa tour na wasanii wenzetu wakatusupport. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na mbaya zaidi sehemu kama Dodoma, sidhani kama show ya mwisho lini wamepewa wakaambiwa kiingilio 2500 au 3000. Nadhani inawezekana ndani ya miaka 10 ni mara ya kwanza kusikia Dodoma kiingilio 3000 ni sawa na bure. It's free kwa sababu Dodoma watu washazoea 10,000 hadi 15,000, lakini is equal to free 3000 au ukitumia ile T-Pesa kwenye TTCL unalipa 2500. Kwa hiyo naona itakuwa massive. Niko excited sana kama unavyoona.
Mbali na wakazi wa Dodoma kukusubiri, wanasubiri pia ujio wa kazi yako wewe na Jux.
Yeah. Na kwa bahati nzuri tarehe 25 siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, tukitoka bungeni kazi itakuwa tayari imeshatoka, watu watapata kuvibe nao na kusikiliza. Kwa hiyo inshallah siku ya Jumamosi, siku ya show, tutapata first performance kabisa. Nyimbo itatoka ni kwa Dodoma nyumbani kwangu. Nitaenda kuzuru makaburi ya bi mkubwa wangu marehemu mamangu, Mungu amlaze mahali pema, na ndugu zangu wengine waliotangulia nitaombea dua, na kazi itatoka nikiwa nyumbani na nitaiperform nyumbani kwa mara ya kwanza, na kuelekea Jumanne birthday yangu. So vitu ni vingi, muda mchache. I'm so excited.
Bana Malume.
Yeah man.
Sio kuwa nyumbani tu, lakini ndo show ya kwanza wewe ukifanya ukiwa chini ya management pia.
Yeah, exactly. We talk about Rooftop Entertainment. Shout out kwa John Tojo na Herbert Emmanuel au sio bwana, kina Tipas na watu wote waliofanikisha mchongo wa Rooftop na Majengo Sokoni. Mambo mengi, muda mchache kama unavyosema, niko excited sana kama unavyo.
Tuko na Nandy, tuko na Lina, tuko na Winnie,
Kuna Winnie, nimemwona Rosa Ree, Professor J, nimeona Joh Makini, Mario, au sio bwana, Meja Kunta, au sio bwana, nawakaribisha wote home, Mr Blue, Busy Babylon, yeah, Ben Pol, au sio bwana, Homeboy atakuwepo, G Nako, nimefanikiwa kukumbuka na list vizuri.
Professor J. Karibisha nyumbani.
And all no, shout out to Nandy, TTCL, bless, you already know. Believe it.
Okay, huyu ni Moni wa Central Zone ambaye ni mwenyeji wetu kipande cha Domtown na tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea Nandy Festival. Behind the camera yuko my man Rama Official aka Mgiriki, na hivi ndivyo ambavyo safari inaendelea. Kaka mkubwa alikuwa mbunge anaongoza wanyama na watu yuko humu pia, tuko naye hapa kwenye safari na nitazungumza mengi pia na masta ambao wako humu. Tunaye Nandy, tuna Winnie, tunaelewa, tuna Rosa Ree, tuna Moni Malume, lakini tuna Professor J na washikaji wengine kibao ambao tunaongozana nao kwenye safari hii hapa ya kwenda kwenye Nandy Festival kipande cha Dodoma, Dodoma. So tunakuja huko Dodoma, tuko na listi kubwa ya wasanii. Mr Blue Baisa kama ulimmiss sana pia, yani moja kati ya watu ambao watakuwepo kipande kile pale. So tunaendelea kupiga story pia na watu tofauti tofauti ambao tumesafiri nao kuweza kufahamu safari ilikuwaje kwa upande wao mpaka hapa tulipofika, lakini ule mwendelezo wa kuyakuta ule mji mkuu wenye vitu vingi sana, si unanielewa? Endelea kufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi, lakini nitaendelea kupiga story na mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba una enjoy ile ladha ya safari kuelekea Dodoma kwenye Nandy Festival. So tuko hapa, mzee wangu, vipi baba? Dereva wetu huyu hapa bana. Uko na haraka sana.
Kai bwana, naenda kufunga mlango, niko fresh kabisa.
Uko poa? Fresh lakini. Umaliza kilomita ngapi kuweza kufika Mwanza?
Fresh kabisa. Kama kilomita 380.
380.
380.
Okay, sawa. Zungumza kidogo, wewe una experience, tumeenda Kigoma, tumeenda Mwanza, sasa hivi tunaenda Dodoma. Kwako imekaje kwa upande wa usafiri, changamoto nini na nini? Sasa unaendesha mastaa na nini?
Changamoto kawaida, changamoto zipo barabarani na nini na vitu vingine, lakini namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Okay, sawa. So huyu ni dereva ambaye ametutoa Dar na mpaka Dodoma kwa ajili ya Nandy Festival. Tutafahamu ametumia kilomita 300 zimebaki. Kaendelea na mitikasi mingine, mimi naendelea kupiga story na washikaji wengine tofauti tofauti ambao wako kipande hiki hapa kwa ajili ya kupata ile misosi na vitu vingine vingi kwa ajili ya Nandy Festival. So mimi nitajitahidi pia tukiwa kwenye gari kuzungumza na baadhi ya watu, lakini hao ni wachache tu ambao umeweza kuzungumza nao kuhusiana na safari hii kubwa ya kuelekea Dodoma kwenye Nandy Festival.
Bana, bado naendelea kupiga story mbili tatu na wale wasafiri wa hii tour ya Nandy Festival kutoka kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma, takriban kilomita 458 tunaambiwa hivyo. Kwenye gari hapa yuko dada yangu Rosa Ree ambaye nimesema si vibaya nikaongea naye pia kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Nandy na yeye pia kuwepo kwenye listi ya mastaa ambao wataenda kutoa burudani kubwa kipande cha Domtown. Rosa Ree, poa, uko poa?
Yeah, what's up? Fresh.
Tumetoka Dar tunaenda Dodoma. Zungumza kuhusiana na Nandy kuanzisha hichi Nandy Festival, lakini wewe pia kupata nafasi ya kwenda kutoa burudani kubwa kipande cha Domtown.
Mi siku zote namwambia Nandy anafanya vitu vikubwa sana. Na besides that pia anatuwakilisha wanawake vizuri. Na mimi every day huwa na support wanawake wenzangu ambao wanafanya vitu vizuri. So always hata yeye mwenyewe anajua kwamba anything ambayo inahusu maendeleo yake yeye na vitu ambavyo anavifanya, I always support. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya pili kuwepo kwenye Nandy Festival. Nilikuwepo kwenye ule msimu mwingine uliopita. Kwa hiyo basically tunaua.
Okay.
Tunaenda kuua.
Tuko njiani tunaenda Dodoma. Wakazi wa Dodoma wanataka kufahamu nini kutoka kwa Rosa Ree, yuko njiani anaenda kipande kile pale.
Yaani hao wenyewe wanajua mimi si hadisi show, nafanya show.
Okay. Ndani ya stadium.
Kwa hiyo sitawahadisia, nitawafanyia. Kwa hiyo wawepo, waje watusapoti, na tuburudike pamoja, tuenjoy pamoja.
Tunaenda mji mkuu, lakini ni mji ambao pia viongozi wengi hujaiona nafasi ya Rosa Ree kwenye uongozi. Maana tumeona pia Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu wa kuchagua na amegusa pia sekta mpaka ya sanaa.
Mi niko huku kwenye mziki kwanza.
Basi tukuache huko kwanza.
Kiukweli siasa sio sana, sio, lakini huku kwenye mziki tu tunaongoza huku pia.
Sawa. Mbona umekaa peke yako?
Wenzangu wameenda kula nadhani. Yeah.
Utaikula.
Mimi nishakula.
Okay, sawa. That's Rosa Ree kwenye tour bus tukiwa tunaelekea Domtown, na nitaendelea kuletea matukio yote kupitia SamMisago TV, so endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Huwa alikuwa ni Rosa Ree tu, lakini kuna Nandy, kuna Lina, kuna Winnie na listi ya mastaa wengi sana kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma. Behind the camera kama ambavyo nimekuambia yuko main man anafahamika kama Rama Mgiriki. So watu wanarudi baada ya kupata chakula kidogo na nini, na tuendelea kupiga nao story mbili tatu kufahamu inakuwaje experience ya kusafiri kama hivi na vitu vingine kama hivi. Nakwambia list ya mastaa ni kubwa sana. Tuna Professor J yuko pembeni yetu hapa, lakini tuna Mr Blue, tuna Mabantu, tuna Mario, tuna Nandy mwenyewe, tuna Winnie na mastaa wengine kibao kwa ajili ya Nandy Festival kipande cha Dodoma mwaka 2021. So story ni nyingi sana na tutaendelea kupiga story na mastaa wetu kufahamu shauku yao kubwa ya kukutana na wakazi wa Dodoma, lakini ile performance ambayo itafanyika siku ya Jumamosi kipande cha Jamhuri Stadium kwenye Nandy Festival. Mmoja baada ya mwingine, wale wote ambao wako kwenye hii safari kuelekea Dodoma kutoka Dar es Salaam. So niko kwenye tour bus kama ambavyo nimekuambia, tayari wameanza kurudi. Nilikuwa na Rosa Ree, nimepiga naye story nyingi sana, lakini Lina namuona ndani, Winnie na mastaa wengine. So nitakuingiza pia ndani kuweza kupiga nao story mbili tatu kufahamu wamejiandaje na show, lakini hii safari pia kwao imekaaje. Njoo na mimi. Bana, dadangu Lina nakula hapa, lakini hakuna namna. Lina, mambo?
Ya msanii mwenzetu Nandy, so ameamua kufanya kitu kikubwa ambacho vile vile aliona hawezi kufanya mwenyewe, hivyo ametuthamini, kaona tunaweza tuka show love na tukaweza kumsupport. Yep. So tumejipanga vizuri tu, naamini kila kitu kitakuwa poa.
Ambao umeacha safari yako, ulikuwa Nigeria na nini, ukasema lazima niwepo Dodoma.
Da mwanangu, Nigeria vipi? Amna, yani hivyo tu, yes, kwa sababu unaangalia kipi kina umuhimu na kina impact kwako. Yeah, so hii ni biggest show, nikaona ina impact, ina umuhimu, so yeah.
Wakazi wa Dodoma na nini cha kufahamu, Lina yuko njiani sasa hivi anaelekea huko.
Yes, nipo njiani, nipo mimi na wasanii wenzangu wengine. Yep, so wataenjoy, watafurahi, yani hivyo yani makila kitu. Ma vibe kama yote.
Hii ni tour basi ambayo imewahusisha pia wasanii wengine tofauti tofauti. Una enjoy nini hasa?
Kwanza mimi napendaga sana tunapokutanaga wasanii, nisiwe muongo. Mimi mtu wa vibe muda wote. Mimi napendaga vibe yani all the time. Kwa hiyo Nikutana hivi na washikaji nini, alafu tunakuwa hivi wasanii kwa pamoja, tunapata kujuana vitu tofauti tofauti. So mimi waga nafurahi na enjoy, yani nimeenjoy in short kwa sababu nimemiss hivi vitu kwa sio wasanii ni nadra sana. Yani hapa tutakaa tena tutajikuta hapa baada ya miezi mitatu minne, of which mtu unakuwa una miss yani ile mkusanyiko hivi, mna enjoy, mnajuana nini hivyo.
Winnie, mambo?
Poa.
Uko poa? Mimi nataka kufahamu maandalizi yako, tunaenda Dodoma, hii ni mara ya ngapi kwako?
Nimekuwa nikifanya baadhi ya shows nyumbani, unajua Dodoma nyumbani. Yeah.
Home kabisa yani. Kwa hiyo kumbe mbali na Moni tuna mwenyeji wetu mwingine hapa.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa upande wako unazungumziaje hichi kikubwa ambacho umekiandaa Nandy, kwa sababu tunaona wasanii wa kike sio sana, na pia kuna story nyingi kwamba nyinyi wenyewe hampendani, nyinyi wenyewe hamna umoja na vitu vingine.
Kwanza kabisa nimpongeze Nandy. Kiukweli kitu alichokifanya ni kikubwa sana na kinatu inspire hata wasanii wenzio wa kike, na nadhani hata vijana wengine ambao wa kike wanatamani kuingia kwenye game wanakuwa inspired kupitia kitu kama hiki. Kwa hiyo kwanza nimpongeze, ni kitu kikubwa mno kuweza kuandaa show mikoa mingi kama hivi na kuwaweka wasanii wenzie na wa kike kama sisi. Kwa hiyo naweza kusema ni hatua kubwa sana ameipiga kwenye career yake na tayari ameshaweka mark kwenye industry ya music.
Tunaenda kwa Mama Winnie.
Kabisa, na mtakula zabibu nyingi sana Dodoma.
Oh, mazabibu kama yote.
Yeah.
Tuko na mwenyeji wetu pia hapa Winnie ni dada kutoka Dodoma pia. Tulikuwa tunafahamu ni Moni tu, kumbe tuna Winnie pia ametukaribisha pia vizuri. Tuendelee kusafiri pamoja mpaka kufika kwenye ile safari ya Nandy Festival kipande cha Dodoma, na mimi nitaendelea kukuletea updates kutoka kipande hiki pia. Hii ni SamMisago TV, endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates zaidi. Mbunge pia ambaye alikuwa akiongoza watu na wanyama Prof J kwenye hii safari ya Nandy Festival mwaka 2021. Brother, heshima yako kwanza.
Yo, what's up, man?
Uko poa?
Ah, so unacheki?
Oyo. Bado hazijaisha zile.
Hazijaisha. Ah, tupo sawa, tupo sawa sana.
Zungumza hichi ambacho amekifanya Nandy na kukupa nafasi pia kama kaka mkubwa kwenye game kuweza kuperform kipande cha Dodoma.
Ni baraka kubwa, ni neema sana, na kila kitu ambacho tunakifanya ni kwamba tunaomba Mungu aendelee kutubariki, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kwa sababu ya kusaidia pia wasanii wa kike ili wafanye kitu ambacho kiko sawa. Mimi niko hapa kwa sababu ya Nandy. Nandy ni mmoja kati ya mabinti wa Tanzania wanaoonyesha jinsi ya kupush muziki, kutokata tamaa na kuwa alama ya wanamuziki wa Tanzania kwenye kustruggle na kuonesha kila kitu kinawezekana. Sasa mimi ni mmoja kati ya watu wanaotaka najisikia kubless na kuwa naye kwa ajili ya vitu vyote vinavyoendelea sasa.
Alikuja na taarifa brother, unabidi uwepo Dodoma, wewe ulichukuliaje kwanza?
Ni kubwa, ni kubwa sana. Dodoma ina historia mbili na mimi. Cha kwanza, nimekaa sana bungeni miaka 5 nikiongoza na kuwakilisha binadamu na wanyama wa Mikumi. Lakini cha pili ni kwamba ni base ambayo kwenye mziki wetu wa hip hop na vitu vingine ni kitu kikubwa sana. So naenda nyumbani, naenda kufanya sehemu ambayo zipo na nimetafuta maeneo ambapo nitakuwa nyumbani kwangu tena, kwa sababu sasa hivi Dodoma wakati wa utawala wa kipindi changu cha ubunge imeenda kuwa kama sehemu ambayo itakwenda kuwa mji mkuu wa nchi. So ni jambo kubwa sana kwangu.
Mkazi wa Dodoma ambaye alikuwa anasema Prof atatokea kweli, na sasa hivi tuko njiani tunaenda Dodoma, na nini cha kufahamu na ajiandae vipi na show ambayo itafanyika Jumamosi pale Jamhuri Stadium.
Dodoma, Professor Jay is in the building. Me, me. Au sio? Mmenizoea kuniona na masuti mjengoni, sasa nakuletea pap pap me, me. Pale uwanjani Jamhuri. Mashairi yamejaa, kila kitu kiko sawa. Utaniambia nini? Kwenye muziki nilianza kabla yako, ushahidi mama yako. Utaniambia nini?
That's Prof. Tuko naye kwenye safari pia kwenye ile listi kubwa ya mastaa ambao wako kwenye Nandy Festival mwaka 2021, si unanielewa? Na hii ndio ambayo yeye ameweza kuifanya hapa tukiwa njiani. Kuna Mr Blue nimekwambia, kuna G Nako, G Warawara, Mario, Nandy mwenyewe na mastaa wengine kibao kwenye hii safari ya Nandy Festival kipande cha Dodoma. So endelea kufuatilia sisi SamMisago TV kama chanzo chako namba 1 cha habari, kuendelea kupata updates zaidi.